Mambo, kwa majina unaitwa nani?
Poa. Naitwa Berita.
Ah, hebu tuambie umekuja kwenye ujio huu uzinduzi wa nyimbo ya HARMONIZE Uno. Uno wewe umeipokeaje wewe binafsi?
Nimepokea vizuri sana, yani sana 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 sana, kwa sababu ni nyimbo nzuri kusema kweli. Alafu yani sikutarajia kama itakuwa hivyo, yani nimeipokea kwa tofauti, yani kwa namna ya kipekee. Mhm.
Ah, naona kaja kaizindua hapa Paparazzi Club Masaki na kwa mialiko maalum, lakini hatujajua wewe umefikaje hapa, una ukaribu gani au wewe ni mtu gani kwa HARMONIZE?
HARMONIZE mimi ni kakaangu, hata hivyo ni dancer wake wa muda mrefu sana. Kwa hiyo swala la kuja hapa alikuwa swala gumu sana. Hata hivyo nashukuru sababu kupewa mwaliko ni jambo kubwa, sio dogo. Yes.
HARMONIZE katoka kwenye lebo ya WCB. We kama fansi wake, dancer wake, hebu tuambie una mtazamo gani au unaona picha gani kwa HARMONIZE kusimama kama yeye na sasa hivi anatengeneza brand yake ya Konde Boy Music Worldwide.
Kwanza kusimama mwenyewe ni jambo zuri, kwa sababu kusimama ni kama hatua, kifaranga kinapoanza hivyo kinakuwa kinakuwa. Kwa hiyo kusimama mwenyewe ni jambo zuri na tunamuona anajitahidi kusema kweli kwa kiasi chake. Mungu azidi kumbariki. Mimi nimependa kusema kweli kwa sababu tunachopenda kuona ni mtu ambaye yani anapenda anaweza kusimama mwenyewe, ana survive, anafanya kila kitu mwenyewe. Kwa all in all, Mungu azidi kumbariki.
Kumekuwa na maneno mengi yanasemwa. Unajua HARMONIZE kazindua Konde Boy mgahawa ambao unatembea. Lakini tunaona sasa kumekuwepo na uwasimu, yani inaonekana kama yeye na mabosi wake wa mwanzo WCB, nikimaanisha DIAMOND Platnumz, kama kuna vita fulani hivi. Ni maneno yanaongelewa sana mtaani. We binafsi unazungumziaje ushindani wa yeye na DIAMOND kimziki na hizi kiki zinazotengenezwa kwa upande wako?
Kushindana sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu watu wanaposhindana kinapatikana kitu kizuri pia. Unajua mtu anapokaa mwenyewe, anapokuwa hana mpinzani, pia inaweza kumfanya akawa doro, lakini mtu anapokuwa na mpinzani ni swala zuri kwa sababu anazidi kufanya kitu kizuri siku baada ya siku. Kwa hiyo ni jambo zuri, mimi sioni kama ni jambo baya.
Watu wanatabiri kwamba hatofika mbali, HARMONIZE kapata mafanikio lakini hana muda mrefu sana kwenye game. Wewe kama shabiki yake, hebu tuambie ni kweli hatofika mbali? Labda wanaona kama kapata kiburi ghafla kaamua kuachana na watu waliomsaidia, wamemtoa mbali ambako alikuwa hajulikani kabisa.
Swala la kufika mbali hilo huwezi kulitabiri kwa sababu hata kipindi cha nyuma sidhani kama tulijua kama HARMONIZE anaweza akafika leo alipofika. Kwa hiyo hata ya huko mbeleni pia hatuyajui. Kikubwa tunamuombea tu azidi kufanya vizuri na azidi kufika mbali zaidi. Yes.
Unategemea nini usiku wa leo kwenye event ya Uno kutoka kwa HARMONIZE? Naona leo watoto wa kike ni wengi, mmedamshi sio mchezo. Yaani mambo ni moto, metaradadi.
Yaani kiukweli tunategemea tu kuenjoy kwa sababu this is the party bwana.
Hatari.
Tumekuja kulaunch hiyo nyimbo. Kwa hiyo tunategemea tu kuenjoy, ku have fun, that is, na kumsupport HARMONIZE.
Toka chini mpaka juu umependeza sana. Hebu tuambie, wakati unajikoki kuja hapa ulifikiria nini na umegharimu kama bei gani hivyo?
Vya kugharimu nitaogopa. Kiatu changu ni 35,000, blouse yangu ni 45,000. Hii ameninunulia mama yangu, amenidesignia kiatu nilinunua mwenyewe. Kwa hiyo sijatumia gharama nyingi sana. Ya kawaida tu. Nitaogopa niseme mabilioni madola, nitakuwa muongo.
By the way umependeza sana.
Asante sana, nashukuru.
Tukutakie kila la heri bana. Wewe nenda ka enjoy, au sio?
Asante.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.